Mimi waga sitaki maneno mengi. Wewe peleka timu uwanjani. Tutajua mechi itaisha dakika 90 au 120 au tutaenda matuta.
Ah, okay.
Na kwa taarifa yako, hii mechi refari sio Ramadhani Kayoko. Wanatoka Uarabuni. Sasa chaguo ni lako, utacheza uchezi?
Ah, hii lazima nicheze, yaani lazima nilete timu uwanjani. Refari sio Ramadhani Kayoko? Ah, Warabu. Ah, Mr. Romantic lazima acheze hiyo.
Genge, genge letu ah. Kusutana na umbe ili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale uonda nyegenge.
Vipi mjumbe Kibonge Mayele, mbona haihai nyumbani kwangu? Kulikoni?
Narabuku.
Kuba babake.
Ah, mbona umechangamka sana ndugu yangu? Alafu ukumbuke unazungumza na mjumbe. Mimi ni mjumbe, kwa hiyo ukizungumza na mimi angalau uzungumze kwa vituo, acha kuchangamka sana bwana. Mimi nimekuja na taarifa nzuri na taarifa nyeti kwa upande wako.
Nimekuelewa mjumbe. Haya, kuna nini?
Narabuku. Unavyoniona hapa, naenda kwenye kikao, na hicho kikao ni cha wajumbe. Tunatakiwa tukachagua mwenyekiti wa genge, na kama unavyojua, kwa sababu mlikuwa wawili na mwenzio amejitoa, jina lako limebaki moja tu. Kwa hiyo kitu ambacho kinakwenda kufanyika ni kura za ndio au hapana. Tuko sawa?
Kivipi? Mbona wajumbe kama vile hamjielewi? Inakuwaje limebaki jina langu alafu mkapige kura ya ndio au hapana? Kwa nini mseme ndio tu?
Mbona kama unanifokea hivi?
Sio kwamba anawafokea, ila nazungumza kwamba wajumbe huwa hawaeleweki. Wajumbe wakilitaka la kwao huwa wanakata kata mpaka lao litimie. Sasa kwa nini nisiwe na hofu Kibonge Mayele?
Basi hili swala naomba utuachie sisi kama wajumbe, kwa sababu liko chini ya sheria. Wewe una jukumu lolote la kuzungumza chochote? Narabuku, tulia, serikali ifanye kazi yake. Nadhani tumeelewana.
Ole wenu mkajichanganye. Mtaipenda hiyo.
Basi ngoja tukafanye kazi yetu wajumbe.
Kusutana na umbe genge letu, hili genge ni bolo genge letu, ushiriki na kurogana genge letu, wala they don't care genge letu, Mola hukumu hali genge letu. Mindo jeje sijawahi kwenda na muda hata kidogo, kila nikimwaidi demu waga na bishana na muda. Jamani, mindo jeje huwa nakulaga kwa macho kwa macho, kila demu nikimwona naishia kumtazama, siendage na muda. Mindo jejeje.
Kwani nimechelewa sana eh?
Kwa hapo unaona umewahi vile?
Ah. Nisamee, unajua kule bwana kuna mteja fulani hivi alikuwa anataka ile miguu ya kuku, ni utumbo, sijui fligisi, shingo ile, umeona? Yeye ndio alinichelewesha, kwani nimemfungia fungia chap, nimekuwahi. Eh? Nisamee kwa kuchelewa.
Aya, ongea haraka, mimi na kazi zangu za kufanya huko.
Bana. So, kwanza mimi unanijua mimi eh? Jeje makuku. Eh? Zavidai. Paja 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 hilo bonge la paja kama mwanamke kibonge. Unajua mikuku yangu. Kuya kuya. Sasa mimi bwana mwenzako tusiende mbali sana. Mwenzako nakupenda.
Ha? Unanipenda mimi? Wewe si unatoka na Dakisonoko wewe?
Aya, hiyo ndo mbaya hiyo. Yule dada kisoro kwenye wa nini kashazeeka yule dada kisoro kwenye kwanza hajui chochote hajui. Yaani yuko yuko tu kwenye mapenzi hajui maana. Eh?
Mtoto ukinikubali kila siku mimi nakupa kipapatio, sijui nakupa paja, sijui kila kuku mimi nakupa kuku hata mzima. Eh? Hutaki chipsi kuku wewe mtoto 2000. Nini? Nani?
Na leo amini kilichotokea.
Sasa hisi mambo yashakuwa mambo.
Huyu kamtaka yule, yule kamkataa, mara akaenda kwa yule, mbona ni balaa. Aiye. Hakuna mapenzi dhati ndani ya genge, hauna pesa mbona.
Ah! Soyoko misi ya dunia. Mrembo wake Jeje ni kuku.
Nisikilize Mayele, hakikisha Narabuku hapiti tena, hapiti. Kama hizo kula zinakuwa zimejaa, unaziona kula zake zipo nyingi, zipunguze, na ikiwezekana kama kumkandia kandia, mkandie kandie. Sasa kama umelipwa ukiwa mzembe huko, unakuja kulipa penzi langu.
Mimi nimeshakuelewa. Hili swala lipo ndani ya uwezo wangu. Kikubwa tu wewe niamini, niache tu saizi mimi niwahi. Tuko sawa?
Na kusisitiza tu, mimi ndo Jasmini Mikopi, nikilitaka langu liwe, ukishindwa baba kisoda nakuletea unijazie mali zangu.
Usijali mtoto, yapo ndani ya uwezo wangu. Wewe niamini katika hili, sawa eh?
No, haina tabu.
Mimi acha niwahi basi.
Vigezo na masharti uzingatiwe.
Limeisha hilo. Hilo limeisha.
Kisonoko. Umenipiga na nini mimi Jeje?
Hicho ni kifaru cha Kinyarwanda.
Kweli. Napiga makofi kama nyani jike. Kama umeendea kozi kusomea makofi.
Jeje, na unatongoza mtaani na usemi?
Aka.
Wewe hajakutongoza huyu?
Kimenitongoza hiki.
Basi mimi nilikuwa namtongoza basi. Eh? Mimi nilikuwa namwambia kwamba baadaye aje pale achukue kuku, achukue paja, kidali, na vitu vingine aje kutoa rosti kama kawaida. Sijamtongoza hako.
Toka lini biashara zangu mimi zikaingiliana na mdogo wangu? Ungeniambia mwenyewe Kisonoko nije nifuate hizo kuku. Haya, toka lini mambo yetu yakaingiliana? Hey, ila usijali. No money, no service. Maokoto yapo?
Nionyesha hela. Sasa mimi mimi hela mimi umeona kabisa nimevaa mzuri. Sijabeba hela, sina hela hata.
Jeje, unatongoza na una maokoto na usemi? Adabu wewe.
Ila dada hajanitongoza sana, kanitongoza kidogo tu.
Aha. Kwa hiyo sasa hivi mtu akitaka kutongoza atangaze dunia nzima. Jamani mimi natongoza, namtongoza mdogo wake Kisonoko. Wewe mbona wabule wewe? Yaani mtu una dada maarufu kama mimi, alafu unajizeesha tu unajiacha ovyo ovyo. We mtoto wewe.
Lakini na wewe dada bwana hajanitongoza sana, nimekwambia.
Naona wewe hauna adabu. Mtoto sasa hivi jeuri eh? Sasa huyu Jeje namfuata huko huko alipo, maana naona atakanipanda kichwani.
Hakuna mapenzi dhati ndani ya genge, hauna pesa mbona utaonekana msee. Ushirikina umetawala, haiwezi masihara, ukizingua mahala mbona utafunga biashara.
Naam, nimeitikia wito wako mjumbe Kibonge Mayele.
Sasa bana, hili jambo limeenda sawa. Yapo ndugu yangu, ulikuwa na mvutano mkubwa mno juu ya wajumbe, na lengo na mazumuni ni kuhakikisha wanampata mwenyekiti ambaye ni sahihi. Kwa hiyo baada ya kukutana na jina lako wewe, watu ndo wakaweka question mark pale, kwa nini uwe wewe? Sijui unanielewa ndugu yangu. Unaonekana una maadui wengi, alafu hauishi vizuri na watu.
Yaani ukiwa unamaanisha nini kwamba mimi siishi vizuri na watu?
Hayo sio maisha. Ila baada ya kugombana kwetu Hili swala likaenda sawa, ukapita. Umefanikiwa kupita mwenyekiti wa genge, utahudumu ndani ya miaka 4. Na kingine pia, mtu ambaye atakutangaza wewe ni Butua.
Mtatangazwa na Butua? Yani mimi natangazwa na mlevi Butua Maginga. Hamjaona mjumbe wote wa maana kuja kunitangaza mimi akaniheshimisha?
Yaani hapo unatakiwa ushukuru, kwa sababu watu wamejadili ni kwa nini wewe, yani kuanzia familia yako, babu yako mpaka baba yako wanatawala wao tu, na mpaka leo mtoto pia, inawezekanaje? Lakini kwa bahati nzuri likakaa sawa. Kwa hiyo ndugu yangu, nakuomba chonde chonde, kama mtu ambaye unaniheshimu, basi timiza ahadi, na kama kuna kitu kingine cha kuandaa katika hili unaweza ukaandaa na kujua wewe.
Hizi taarifa hakika hata wapambe wangu wataenjoy. Sasa Mheshimiwa Mjumbe Kibonge Mayele, unaweza kuniambia ni wajumbe gani hao ambao walikuwa wananipinga mimi?
Hapana, hilo wewe sio kazi yako. Wewe shukuru umeshashinda, basi mambo mengine yaendelee.
Narabuku kuba babake.
Kusutana na umbe genge letu, hili genge ni bolo genge letu, ushiriki na kurogana genge letu, wala they don't care genge letu.
Narabuku baba, kulikoni? Maana simu yako imeniamsha. Nikasema he, hakuna jambo nimeharibu. Maana mpaka kunifuata hapa nyumbani sio kawaida yako.
Kisonoko we, hapa kuna taarifa njema za ndani kabisa. Mimi Narabuku nimechaguliwa kuwa mwenyekiti wa magenge yetu.
Hizi kweli za ndani kabisa.
Na hizi habari amenipatia mjumbe Kibonge Mayele.
Sawa baba. Yaani hapa ninavyoona ili jambo litaenda kuwa moto moto. Kwa hiyo baba unataka tufanyaje?
Nachotaka sisi tukifanye hiyo kesho ambapo natangazwa mimi, mtaa mzima uzizime, tuufunge mtaa kwa wale wote wenye visokolo kwinyo wenye roza kwa nini kuhusiana na mimi Narabuku.
Hiyo mbona jambo dogo? Jambo umeleta kwa mimi, Kisonoko mimi, mtu na genge langu, mtu na mshamsha zangu. Hilo jambo limeisha. Yaani nitaita beni bati litajaza watu mtaa wote, tutaufunga wote, watakaa kimya, wenye roho zao za hivi. Ah, mbona watakuja wenyewe?
Beni bati? Beni bati mambo akina mama hayo. Mambo akina mama hayo, mama tarumbeta, mambo akina mama hayo.
Kwa hiyo baba unataka tufanyaje?
Mimi natakiwa nipate kigoma cha Uruguay. Yaani kikipigwa kuanzia hapa, yaani kirindime mpaka mtoni mtongani, kiende mpaka Magomeni Mapipa, kifike mpaka Tandale kwa tumbo, kinaitika.
Mbona ile jambo limeisha? Maana kuna huo udugu wangu huyo alileta kigoma cha Uruguay, anaitwa Jasmine Mikope, alifungua supermarket yake ndogo. Japokuwa alinitoa nishai, lakini usijali, hilo jambo limeisha, maana kile kigoma kilikuwa kinalindima. Mbona tutaufunga mtaa? Yaani hilo jambo baba limeisha.
Sasa kitagharimu shilingi ngapi hicho kigoma?
Unaniuliza swala la pesa kwa Kisonoko mimi? Kama unavyonijua Kisonoko mimi mpenda sifa na mpenda sifa ogopi hasara. Swala la kigoma niachie mimi. Mbona nitafunga mtaa?
Kisonoko, una uhakika na ambacho unakiongea kwamba show nzima utaisimamia wewe?
Yaani baba Narabuku, hilo jambo unaniuliza mimi? Yaani kwa kukuthibitishia kabisa. Mwambie huyo mke mwenzangu uzi namkatia mwenyewe, tena sio wa mkopo, natoa kesh.
Mke mwenzako?
Mke mwenzako yupi huyo?
Yaani baba huyu ananiponyokaga tu yani.
Angalia na uyashikilie kweli asikuponyoke, maana kulimwaga mwaga hadharani mambo atakuwa uchafu uchafu hapa. Tumeelewana?
Limeisha hilo.
Kwa hiyo swala Kigoma
niachie mimi. Yaani mimi na masponsa wangu hapa mjini. Hilo jambo limeisha. Simu yangu hii moja tu, kila kitu kinaenda sawa sawa.
Kisonoko Narabuku kuba babake kesho mpaka wakome wakomae.
Kaletea swala Kigoma. Sasa nitamkomesha yule Jasmine mikopo. Nikimuona nitambilibisa. Hey, ngoja nikawatambie.
Yar, nimefika.
Huyu kamtaka yule, yule kamkataa, mara akaenda kwa yule, mbona ni balaa. Aiye. Hakuna mapenzi dhati ndani ya genge, hauna pesa mbona utaonekana msee. Ushirikina umetawala, haiwezi masihara.
Kumbe hapa ndipo unapoishi?
Eh, ndo napoishi.
Ah, unaonaje mechi tukaichezea ndani kwako?
Nyumbani kwangu? Mimi nyumbani kwangu naishi na mume wangu na namheshimu sana mume wangu. Wewe hapo una kazi moja tu, tafuta uwanja. Swala la marefa na makamisa niachie mimi. Sijui umenielewa?
Ah, sawa. Ila kumbuka, sijawahi kushindwa kwenye mechi zangu wala kutoa draw. Yaani mimi ushindi wangu mdogo sana kuanzia mabao haya matatu, na ndio maana wananiita Mr. Romantic.
Mimi waga sitaki maneno mengi. Wewe peleka timu uwanjani, tutajua mechi itaisha dakika 90 au 120 au tutaenda matuta.
Ah, okay. Ah.
Na kwa taarifa yako, hii mechi refari sio Ramadhani Kayoko, wanatoka Uarabuni. Sasa chaguo ni lako, utacheza uchezi?
Ah, hii lazima nicheze, yaani lazima nilete timu uwanjani. Refari sio Ramadhani Kayoko. Ah, Warabu. Ah, Mr. Romantic lazima acheze hiyo.
Haya, kwa heri.
Hodi wenyewe.
Karibu. Assalamu alaikum.
Wewe umepatwa eh? Wa alaikum salam, nikuachie wewe Shelo Babakashia. Huyo ndugu yako yupo?
Hayupo, ametoka. Kwani kuna shida?
Ha? Kwaona ukuja hapa wote wana shida. Shida sio shida zangu mimi. Yaani shida zenyewe zikiniona zinanikimbia. Sasa akija huyo ndugu yako, mwambie Kisonoko, yaani mtu na genge lake hapa mjini, amekuja. Sawa? Tena umpe salamu zangu. Nataka Kigoma na jambo langu. Tena kesho saa 7 mchana. Yaani nataka nifunge mtaa wote huu wajae. Tena ikiwezekana kama na utakuwa na muda uje, maana naona umepoa poa. Uje kidogo kule labda utachangamka. Sawa eh?
Sawa.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Simu hiyo
moja.
Yaani bila kusahau. Yaani weka ndani ya alama. Upo baba?
Ndio, nimekuelewa Kisonoko.
Wewe umepoa. Hey, ndugu yangu upate wapi? Hey, lakini usijali. No money, no service. Kesho na jambo langu. Usisahau kumwambia ndugu yako. Ikiwezekana uje uchangamke changamke kidogo.
Sawa.
Huyu mzima kweli huyu? Maana muda wote kaganda. Yaani kweli ananiona Kisonoko mimi, embe dodo chini ya mnazi. Hata kushtuka. Jamani, huko kwenye vikao.
Anahudhuria kweli huyu? Hapana, mimi na mashaka naye. Nitamuuliza vizuri ndugu yake, haiwezekani.
Na leo amini kilichotokea. Genge, genge, genge letu. Kusutana na umbe ili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care.